Ahadi yangu ilikuwa ni kumpeleka Said tena kwenda kuangaliwa upya, na shauku yetu na maombi yetu ni kwamba Said apate kuona tena. Moja kilio ambacho mama yake mzazi anacho ni kwamba laiti ikiwezekana, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, naomba angalau jicho langu moja litolewe apewe mwanangu. Sasa sina namna yoyote ile, bali mwanangu ndio tegemeo na kila kitu. Majibu sio mazuri, sivyo ambavyo tuliyategemea. Tulitegemea majibu haya yatuonyeshe wapi kokote kule duniani ambako ndugu yetu Said angepata kuona, na ndio kwa shauku yangu na shauku ya Watanzania walio wengi. Daktari wetu ametueleza hapa, hakuna namna tena ya Said kupata kuona.
Nimepokea taarifa hiyo kwa majonzi sana na nimeumia sana, kwa sababu katika maisha yangu huwa nilikuwa najua ipo siku nitakufa, ila sio ipo siku nitapigwa visu na kutolewa macho. Kwa ustaarabu wangu na kwa kazi zangu na kujituma na kwa kila mtu, mimi ni rafiki yangu kwa mkoa wangu, sitomsahau.